Sahihi kwa biashara na uwekezaji ni kauli mbiu ya maonyesho yanaelekea ukingoni ya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, ikiwa leo hii ni Julai 12 mwaka 2022. Ni kualike Godfrey Kusolwa kutoka Ndalini Media, tunasema popote tunakufikia. Kumbuka tu maonyesho haya yanaratibiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Leo kwa kuwa tunapitia tathmini ya tangu kuanza kwa maonyesho haya, nimeanzia moja kwa moja katika jengo hili la Wizara ya Fedha na Mipango kuweza kujua tathmini yao ya kina ya maonyesho haya kwa mwaka huu ni yapi hasa. Hebu ambatana nasi tuweze kujulisha kile ambacho kimetokana na maonyesho haya. Haya ni maonyesho ya 46 ya biashara kimataifa Dar es Salaam, na hivi sasa ni kuelekea ukingoni kabisa, Julai 12, 2022. Hapa nilipo niko katika jengo la Wizara ya Fedha na Mipango, na nilipo hapa ni banda la Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Niko na kaimu meneja uhusiano wa mamlaka hiyo ya PPRA Mcharo Mrutu. Kwanza Mcharo, hongereni, afu tathmini ikoje mpaka leo?
Kama unavyojua, Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma yaani PPRA ni mamlaka ambayo imepewa jukumu la kuhakikisha kusimamia shughuli zote za ununuzi wa umma kwa hapa Tanzania bara. Na kubwa zaidi, tumeweza kutoa elimu kwa wadau wetu kwa kipindi chote hiki ambacho tumekaa katika maonyesho haya. Tumeweza kutembelewa na wadau mbalimbali kutoka taasisi za umma, lakini pia kutoka kwa wafanyabiashara, ni sekta binafsi, ambapo tumekuwa tukiwapa elimu mbalimbali kuhusiana na huduma zetu ama kazi zetu tunazozifanya kama PPRA, ikiwemo kuhusiana na uelewa wa sheria ya ununuzi wa umma, lakini kingine pia kuhusiana na matumizi sahihi ya mfumo wetu wa kielektroniki wa manunuzi ya umma ambao unajulikana kama TANEPS, ambao kimsingi kwamba tumetoka kule kwenye analog kufanya manunuzi kwa kutumia njia zile zilizozoeleka za zamani na kwamba sasa tunafanya electronically. Lakini pia tumeweza kuwaeleza wadau wetu masuala mbalimbali kuhusiana na nyaraka ama miongozo mbalimbali ambayo tunaitoa kama PPRA ili iweze kutumiwa na wadau wetu wakati wa kuchakata manunuzi yale kule kwenye taasisi, lakini pia namna gani wafanyabiashara wanaweza wakashiriki katika kushindania tenda hizi za serikali. Kwa hiyo kwa kifupi, lakini kingine pia tumewaeleza kwa undani kabisa kuhusiana na umuhimu wa taasisi nunuzi kuwasilisha mipango yao ya manunuzi ya mwaka. Huu ni wakati niwaambie tu kwamba tumewaeleza kwamba tokea tarehe 1 Julai PPRA ilifungua rasmi dirisha la kutaka taasisi nunuzi ziweze kuwasilisha mipango ya manunuzi ya mwaka. Kwa hiyo ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mwezi Septemba, ambapo taasisi nunuzi zinatakiwa kuwasilisha kupitia mfumo wa TANEPS, ambapo zikishawasilisha PPRA itapitia na kama ile mipango ya manunuzi imekaa vizuri, basi itaweza kuichapisha kwenye mfumo wa TANEPS. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ni tathmini, na kweli tumeweza kukutana na wateja wetu wengi na tumewaeleza na tunashukuru walivyojitokeza kwa ujumla.
Na mfumo wa manunuzi kwa njia ya mtandao TANEPS, vipi hatua zake umefikia wapi?
Naam, kama unavyojua, kwa sababu mchakato huu mfumo ulianza kutumika rasmi tokea mwezi Januari mwaka 2020 kwa taasisi zote, lakini ni kwamba tumeona wadau wameitikia vizuri kwa upande wa taasisi nunuzi, lakini pia kwa sekta binafsi, yani kwa maana wafanyabiashara wale ambao wanafanya kazi ama biashara na serikali. Kama nikuambie tu kwamba kwa mujibu wa ukaguzi ambao ulifanywa na PPRA, ripoti ya ukaguzi ya mwaka 2020-2021 inaonyesha kwamba taasisi nyingi tayari zimeanza kutumia mfumo, lakini zimeanza, unakuta baadhi ya hatua zinaingia kwenye mfumo, lakini unakuta baadaye zinatoka. Lakini zipo chache ambazo hazijawahi kutumia mfumo kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto, na tumewaeleza wadau wetu umuhimu na hatua ambayo serikali inataka kuchukua katika kipindi kifupi kijacho, kwa maana kwamba serikali ina mpango kwamba ikiwezekana, ina mpango kwamba taasisi ambayo haitachakata manunuzi yake ndani ya mfumo wa TANEPS basi itakuwa ni ngumu kufanya malipo katika zabuni husika. Kwa hiyo huo ni wito ambao tunaotoa kwa taasisi nunuzi kwamba wasije wakalaumu serikali na wao wenyewe ni serikali, na lengo hasa la kuanzisha mfumo umetumia gharama nyingi sana kuweza kuandaliwa, na lengo ni kuhakikisha kwamba manunuzi ya umma yanafanyika kwa njia ambayo yanakuwa na tija, lakini pia na serikali inapata thamani halisi ya fedha. Sasa taasisi ambayo itafanya manunuzi yake nje ya mfumo ni kama inaenda kinyume kwanza na sheria, lakini pia na maelekezo ya serikali ambayo zitaka taasisi kufanya manunuzi yake yote kupitia mfumo. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba pale manunuzi tenda fulani malipo yake yatakapozuiwa hapo baadaye, watu wasilaumiane kwa sababu ni mambo ambayo yamewekwa wazi kabisa.
Maagizo ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu kuboreshwa kwa sheria za manunuzi ya umma, huu mchakato mmeupokeaje?
Naam, kwa upande wa PPRA tunasema kwamba tuliyapokea kwa mikono miwili maagizo yale ya Rais ambayo aliweza kuyatoa tarehe 4 mwezi huu wa 7 wakati akifanya akiofficiate.
Zoezi fulani la kutia saini ujenzi wa kipande fulani cha SGR, na kimsingi PPRA tuko tayari kushirikiana na taasisi zote wadau ambao wanahusika katika kufanyia marekebisho sheria hii ya ununuzi wa umma. Kikubwa sisi kama PPRA huwa tunafurahi tunapo sheria ya ununuzi wa umma itakapoisaidia serikali kupata thamani halisi ya fedha katika manunuzi ambayo anafanya, kwa sababu manunuzi yanatumia fedha nyingi sana katika bajeti kuu ya serikali. Kwa hiyo endapo haitapata thamani vizuri ya fedha pale, basi inakuwa pia si kwamba tu umeumiza serikali, bali umeumiza Watanzania kwa ujumla.
Ule mfumo wa live chat ukoje?
Yes. Nashukuru sana kwamba umenikumbusha katika kuboresha huduma zetu za mfumo wa TANEPS. Mfumo wa TANEPS kama nilivyoeleza kwamba ni mfumo wa kielektroniki katika manunuzi ya umma ambao kimsingi huwa kulikuwa kuna changamoto kidogo wakati tenda zinapotangazwa nyingi, watumiaji wanakuwa ni wengi, simu zinakuwa ni nyingi sana PPRA, namna gani ya kuwasaidia wateja wetu. Sasa wakati mwingine unakuta wateja watu wa huduma wetu nao wamezidiwa, kwa hiyo unakuta wateja wanapiga simu, unakuta haipokelewi, haifai nini. Kwa hiyo inaleta changamoto na inaleta malalamiko kutoka kwa wadau wetu. Kwa hiyo PPRA katika jitihada zake za kuboresha huduma hii ya TANEPS wakaamua kuanzisha huduma ya live chat. Huduma ya live chat ambayo unaweza ukatuonyesha kidogo huduma ya live chat ambapo mteja anaweza akaingia moja kwa moja kwenye huduma ya live chat na moja kwa moja na inapatikana katika website ya PPRA www.ppra.go.tz au mfumo wa TANEPS, website ya mfumo wa TANEPS ambao ni www.taneps.go.tz. Ukiingia pale katika homepage moja kwa moja, ukienda chini kulia kule utaona kuna kitufe kimeandikwa need help, ambapo moja kwa moja ukibofya hapo utaingia moja kwa moja, utaandika changamoto yako ambayo unakumbana nayo na msaada unaohitaji, na moja kwa moja utaweza kuchati moja kwa moja, iwe ni kwenye simu ya kiganjani au kwenye laptop yako au kompyuta yako, ukachati moja kwa moja na watu wa huduma wetu. Kwa hiyo hiyo ni fursa nyingine katika kuboresha huduma hii ya TANEPS.
Na tukielekea mwisho wa maonesho haya, tathmini yako kwa kifupi unaionaje? Imekuwa na tija gani?
Kwa kweli hii imetupa fursa ya kukutana na wateja wetu. Kama ninavyokuambia, ukiwa umejifungia tu kule ndani ofisini, unaweza ukadhani kwamba mambo yote yako sawa, lakini unavyojitoa huku nje unakutana na wadau wako, unasikiliza maoni yao na namna gani ya kuboresha. Kimsingi wengi wametupa maoni yao, ndio maana sisi tulikuwa tuna fomu zetu hapa za namna gani watu ambao wanaweza wakajaza malalamiko yao ama maoni yao namna gani ya kuboresha huduma zetu, na tunayachukua na tutaweza kuyafanyia kazi vizuri, ili kwa lengo ni kuboresha huduma na si kukwamisha shughuli za serikali.
Na mnadhani mmefanikiwa wapi?
Kikubwa elimu kwa wadau wetu na waweze kuelewa vizuri shughuli hizi za ununuzi wa umma na umuhimu wa ununuzi wa umma kwa ujumla, na umuhimu wa wadau wote kuhakikisha kwamba wanazingatia uadilifu wanapozishiriki, sio taasisi za umma tu, kwa sababu tumesikia malalamiko mengi pengine yanaenda kwa wataalamu wa ununuzi kwenye taasisi za serikali, lakini wakati huo tunashindwa kwenda kwa malalamiko kwa wazabuni, kwa sababu wazabuni ndio wanaoshirikiana na hawa watu kama kuna madudu yoyote yale yani. Kwa hiyo tumetoa elimu na tunatoa wito kwa wadau wetu wote kwamba kuzingatia uadilifu wakati wanaposhiriki kwenye michakato ya ununuzi wa umma, lakini at the end, mwishoni kabisa wahakikishe kwamba mchakato wote wa manunuzi unaisaidia serikali kupata thamani ya fedha katika mambo yao.
Asante. Labda mwisho tuambie jukumu la msingi sasa la mamlaka hii.
Jukumu la msingi la PPRA ni kuhakikisha kwamba inasimamia shughuli za ununuzi wa umma na kwamba ihakikishe kwamba zinafanyika katika hali ambayo italeta ufanisi, katika hali ya uwazi, lakini kuhakikisha kwamba wadau wote hasa kutoka sekta binafsi wanapata haki sawa ya kushindania zabuni mbalimbali katika zabuni za serikali. Lakini kingine at the end, mwisho kabisa, ni kwamba kuhakikisha kwamba serikali inafaidika, inapata thamani kweli halisi ya fedha katika michakato yote, katika manunuzi yote. Nikwambie tu katika bajeti ya trilioni 41 ile ya serikali ambayo ilitangazwa juzi bungeni, manunuzi ya umma yanatumia si chini ya bilioni takriban bilioni 30, trilioni 30.
Iliyopita.
Ni zaidi ya asilimia 70 ya ile bajeti iliyotangazwa juzi. Kwa hiyo kusipotokea usimamizi thabiti katika eneo hili la sekta ya ununuzi wa umma, basi ujue serikali itayumba hata katika bajeti yake.
Labda kwa kifupi tu mwananchi wa kawaida anaelewa nini kunaposema manunuzi ya umma? Unataka aelewe nini?
Manunuzi ya umma kwa mwananchi wa kawaida tunamweleza kwamba serikali inatoa huduma, serikali inanunua bidhaa, inanunua vifaa. Serikali hainunui vyote hivyo, haitoi huduma zote hizo kama ambavyo wewe binafsi utatoka utaenda sokoni kununua. Utaratibu wa serikali kununua vitu ni kwamba inapitia utaratibu fulani ambao upo kwa mujibu wa sheria hii ya manunuzi ya umma. Hivi vitu ambavyo ununuzi wa umma tunamaanisha nini? Kwa mfano, unavyoenda hospitali, hospitali inajengwa, lazima kuna mchakato fulani umepitia.
Ile yote ni mchakato wa manunuzi, lazima izingatie utaratibu wa sheria ya ununuzi wa umma. Unapokuta barabara imejengwa, mkandarasi hajapatikana hivi hivi tu, amepitia mchakato fulani. Unapoenda sijui mashuleni, hivyo hivyo. Kwa hiyo manunuzi ya umma yanagusa maeneo mengi katika sekta zote. Ni eneo mtambuka, ni sekta mtambuka, naweza nikasema kitu kama hicho.
Haya ni mazungumzo hayo ya kaimu meneja uhusiano kwa umma PPRA. Hii ni mamlaka ya kudhibiti ununuzi kwa umma. Umeelimika bila shaka, lakini kwa kuwa maonesho ya 46 bado yanaendelea, hebu usisite, hata kilele chake unaweza ukafika hapo ukapata elimu sahihi kabisa, elimu ya kutosha kuhusiana na mamlaka hii.